Mshindi wa kwanza mwenye ngozi nyeusi wa shindano la urembo la Miss Algeria anakumbana na udhalilishaji mkubwa na ubaguzi wa rangi kwenye mitandao ya kijamii. Hadija Benhamou anakejeliwa kwenye Twitter na Facebook kuhusu ngozi yake, pua na mdomo. Wengine wanadai kuwa anafanana na mwanaume. Wanawake weusi wamekuwa wakitengwa katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Miss Benhamou anayetokea katika mkoa wa kusini wa Adrar amesema anajivunia asili yake na kushinda taji hilo. Alishinda taji hilo la Miss Algeria 2019 Jumamosi iliyopita. Wakosoaji wanadai kuwa hawakilishi uzuri wa Algeria. Hata hivyo, mrembo huyu amesema hawezi kukatisha tamaa na watu hao wanaomtukana mtandaoni. Urembo katika nchi ya Algeria na nchi zingine za Afrika Kaskazini huhusishwa na rangi ya ngozi, na weupe ndio wanaotambulika kama warembo zaidi. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.